Inawezekana unafanya kitu katika maisha afu huoni matokeo yake. Mimi naamini kabisa kwamba ukianza kubomoa ukuta kwa kutumia nyundo, utaanza kupiga nyundo ya kwanza, lakini hatimaye ukuta ukaja kubomoka nyundo ya 100. Je, ni ile nyundo ya kwanza iliyobomoa ukuta au ni nyundo ya 100? Watu wengi watasema ni nyundo ya 100. Si kweli. Amini kuanzia nyundo ya kwanza mpaka nyundo ya 100, ule mchango mdogo mdogo umesababisha ukuta ukabomoka. Inawezekana unafanya kitu hauoni mafanikio yake, lakini kuanzia leo anza kuithamini hatua moja moja ambayo unaifanya kila siku, kwa sababu hatua moja moja inaleta njia kubwa zaidi. Ukianza leo kwa moja, kesho itakuja mbili, haitakuwa tena moja. Wahenga wanasema haba na haba hujaza kibaba, na safari moja huanzisha nyingine. Hakika nakwambia, ukianza kuamini kwa unachokifanya kuanzia hatua ya kwanza, basi ya pili inaweza ikakusogeza pale unapofikiria. Anza kufikiri, pili anza kutenda, hatimaye jifunze kupitia yale makosa, utasogea pale unapotaka kuenda. Wenzetu wanasema 100 miles start by one step. So hatua unayoanza itakufikisha pale unapohitaji, so hatua moja tu itakusogeza. Kila mtu alianza na kila mtu alifanya, lakini leo yuko hatua moja unataka kujifananisha na mwenye yuko hatua 100. Hamna kitachobadilika zaidi zaidi kujiumiza na kuanza kudharau kwa kile unachokifanya. Mimi naamini kwamba moja by moja inatengeneza mbili. Sijui mwenzangu unaamini nini? Hakika hatua mbili haitafanana na ya kwanza. Jifunze, amka ukianguka ili ufike hatua ya pili, na sio tu kuishia kwenye hatua ya kwanza. Kwa majina naitwa Tbag Mstaarabu.